Sana.
Wanasema nyota njema huanza kuonekana asubuhi.
Mapema sana.
Tunaona nyota njema kwa Simba Queens.
Hawa wanatusumbuaga sana mashujaa. Unajua wanatufungaga kila wakati. Ile kama leo tumelipiza kisasi. Kwa hizo hizo sisi tumeingia finali bwana.
Goli mbili zinatosha.
Na finali tunamtaka Yanga.
Aliwafunga.
Tunamtaka Yanga. Safari tunamtaka Yanga.
Mpepesi kabisa.
Tunamtaka Yanga mapema mno, tumalizane nao mapema, afu waje wakubwa. Nao tuje tumalizane nao.
Hadi wakubwa bado mnawataka?
Ha, huyo habari ya baba huko nani unaambiwa kwenye uwanja wa Samulo huko asubuhi. Ha, mwalimu mwenyewe anaambiwa kapiga magoti. Kamshika mkono.
Mechi yenu ya kirafiki na
Na ilila wewe sasa wako wewe hujaelewa ninachozungumza.
Nakupata.
Hiyo kodi nakupa. Baba hajaelewa, mwalimu kampiga makofi na magoti.
Afai.
Kaambia sijakuona Gaborone, ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwepo. Dar es Salaam sikukuona, ulikuwa wapi? Ndio hii ya leo.
Huyu majeruhi.
Sasa kapona leo kakiwasha hatari.
Huko watu wanakosa namba huko.
Sio nakwambia hivi, leo mwalimu kampiga magoti, haamini. Anasema Gaborone sikukuona. Dar es Salaam ulikuwa wapi? Anasema mimi ndo Mwarabu wa Simba. Kwa sababu ni Mwarabu kumuhindi. Yaani Mwarabu afu Muhindi.
Kuna kocha ni yule yule.
Sasa hivi kocha lazima ana tattoo. Kama kocha una tattoo sio kocha. Wewe kocha gani una tattoo? Kwanza kocha kwa na tattoo unajiamini. Ulimuona Makath wakati yuko Harambee Stars. Hereni huku na huku na tattoo. Robo finali alienda kwenda.
Lakini mbona kama mtani ana pressure na wasiwasi, anasema huenda yule akawa si kocha wa boli, ni mtu fulani hivi ambaye amekuja kwa ajili.
Sasa Yanga wao si wako na foili. Foili hana shida, wataendelea kwa naye. Na tumeshawaambia hakuna kumfukuza Foili. Mkataba wake ni miaka miwili mpaka amalize.
Taarifa zinaeleza tayari ameshaliwa kichwa.
Hiyo kitu hakipo. Foili lazima aendelee kuwepo ndani ya Yanga Afrika. Aendelee kuifundisha Yanga Afrika, timu kubwa barani Afrika Yanga.
Mbona kama mashabiki wa Simba ndio mko mstari wa mbele sana kutaka yeye atoke?
Aende wapi? Foili lazima abaki ndani ya Yanga. Aende wapi? Aondoke kwa ajili gani? Si kocha Yanga Afrika. Kwa hiyo miaka hii mkataba mbona mzuri tu. Shida iko wapi? Mbeya Gamondi hajawahi kutoka kule. Mbeya Nabi hajawahi kutoka. Wai leo jamaa tu tena katwa sare tu. Nikumuonea. Yule bado anabidi aweke ndani ya Afrika aendelee kupata matokeo. Mfano kama leo nikupe kitu kipi hujajua. Mimi ndo mtu peke yake wa Simba na msifia engineer. Umeona? Kwanza kitendo alichofikia engineer kupata heshima ya CAF. Lazima tumpe heshima yake. FIFA. Yeye yeah, ana vitu hivi. CAF ana cheo, FIFA.
FIFA ana cheo.
Hata kama ingekuwa Tukuyu mimi ningemsifia. Hata kama ingekuwa Azam ningefanyaje?
Ungemsifia.
Ningemsifia. Hasa kitu kizuri utakaje kukisifia utaonekana sasa una roho mbaya. Pacome unaweza kumkataa mtu wa Simba? Wewe sema kweli. Mtu wa Simba kabisa anajua mpira. Pacome utamkataa?
Wanamkataa watu huko.
Anayemkataa hajui mpira sasa huyo. Kuna watu wawili. Kuna shabiki na kuna mtu wa mpira. Shabiki yeye siku zote asubuhi anaongea hili, jioni anaongea lingine. Mtu wa mpira alichoongea asubuhi mpaka jioni ndio hicho hicho. Kwa hiyo mtu ukimkataa Pacome utaonekana wewe sio mtu wa mpira. Pacome ni mtu wa mpira. Au mkatae Jean Charles Ahoua. Utaonekana unaona matatizo. Au mkamate nani? Ronaldo mpya wa Simba Sports Club. Sulemani.
Suleiman.
Ukimkataa yule. Au mkamate
Umemtaja kwanza kama ni Ronaldo mpya.
si ndio anajulikana sasa hivi.
Kwa pale Simba mna Ronaldo mna Messi.
Tuna Messi na Ronaldo watu wawili kwenye timu hii, kwenye timu moja.
Moja.
Au mtu mkatae Kante. Utakuwa una shida ya akili.
Wanasema
Kante huwezi kumkataa. Umeona? Huyu bwana nani? Mohamed huwezi kumkataa.
Bajaber.
Si umeelewa mpaka hapo?
Kenyan boy.
Yeah. Jean Charles Ahoua huwezi kumkataa. Utamkataa kwa lipi? Kwa sababu mwaka huu kafungua kitabu kingine unajua.
Kaanza.
Kaanza tena moja. Yaani alipoishia kaanza upya. Hata utamkataa vipi?
Umewakubali Pacome, umemkubali Ahoua.
Pacome utamkataa vipi? Ana uwezo mkubwa. Pacome utamkataa vipi? Uwezo kumkataa. Ukimkataa yule, wewe utakuwa sio mtu wa mpira sasa. Utakuwa ni mtu wa roho mbaya. Si unanielewa mpaka hapo? Mimi ni tofauti na mashabiki wengine. Mimi ni jina langu ni nani? Naitwa nani? Sasa mchungaji unazungumza ukweli, kinachoonekana huwezi kukwepa. Si unaelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo leo engineer utamwambia kwamba engineer eti hajapewa hiyo nani? Hajapewa hiyo promotion ya kuwa mjumbe wa FIFA. Unaweza kukataa? Si ukweli uko pale pale. Kwa hiyo ni labda unyamaze tu, lakini moyoni unaumia. Mimi siumii kwa sababu napenda vitu vizuri.
Kwamba wewe hilo swala halijakushtua.
Mimi nitaumia vipi? Kwanza Mtanzania mwenzetu nikatae vipi? Nikionekana mtu wa design hiyo nitaonekana na shida ya akili. Yaani leo nimekaa nasema engineer yule kashinda yule mbovu, sasa utaonekana hopeless.
Bwana mchungaji
Kwa sababu ka improve kwenye CAF, alafu ka improve na nini? Na FIFA. Sasa utakata vipi? Nikuja kama umeiziliwa na nyama za kimya. Kwa sisi ambao tukae kimya kwenye ukweli tunasema kwamba Jean Charles huwa mpira anaujua.
Kaa kimya.
Sio unaelewa mpaka hapo? Baba Jiri anaujua, Pacome mpira anaujua, utakata vipi?
Pacome.
Bala Musa Conte.
Anaujua. Alafu mbaya zaidi anayeongoza kwa ligi yetu kwa magoli. Beki huyo kutoka South Africa, Bafana Bafana hiyo. Rushine.
Yaani beki mpaka sasa hivi tumeamua tuende kwa vipindi. Kipindi cha kufunga mabeki. Tukifika ligi katikati wakina nani wanaanza kufunga.
Mastrika.
Ya. Kwa hiyo tumegawana nusu kwa nusu. Hiyo ndio Simba na kuhadisia.
Mwanzo usajili ni kama mlikuwa mnauangalia kwa jicho baya, kuna namna mlikuwa mna washabiki wa Simba kama muamini. Lakini sasa hivi naona kila unayemtajia ni bora.
Wao hao ambao wanasema kwa amini inakuwa sio, labda sio mimi. Wewe kwanza ulikuja kwenye hoja kipindi kile nikwambia Simba itakuwa ya moto. Nitakwambia alipoishia Fadu huyu ataendeleza. Jamaa tatu atafanya makubwa au tutamuuza tena. Mimi shida yangu wewe unaelewa. Ndio maana mimi kusikia interview zangu zingine nilikuwa namtaka Matola. Kwa sababu Simba hii ingemtoa. Bado hujanielewa. Yaani Simba hii Matola ingemtoa, hii Simba hii.
Kama alivyopita wengine.
Lazima angeenda angepelekwa Uarabuni. Bado unanielewa mpaka hapo? Lakini sasa shida inakuja kwamba safari hii tumemleta mtu ambaye tunamtengenezea CV nyingine. Ambaye ni mzee wa matatu.
Na ndio,
Mzee wa matatu huyu tuko naye. Ligi inapokuja tunaenda kumuuza tena. Kwa hiyo kwa kazi yetu kama anavyokuwa Aseki. Anakuja anaondoka, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Sasa hii ndio shida ambayo Simba tunaenda kumuuza tena.
lakini ni kocha bora ambaye unamkubali kabisa.
No doubt, wewe ukishamwona mtu anaizuia Simba mara mbili, mimi mpaka naamka naanza kuomba tena. Unajua hali ishafikia?
Na ile mechi ya pili ile maombi yalikuwa mengi
Kwa la, lazima bila vile ngoma ilikuwa tunaondoka. Pale ungepata moja chwa, biashara ingeishia hapo. Kwa hiyo ndio nakwambia hivi, yule ni mwalimu. Timu ile imetusumbua vile. Unampa Simba hii iliyoenea kila sehemu. Hofu hali itakuwa vipi? Hali itakuwa inakutisha. Simba mwaka huu itakuwa inatisha barani Afrika.
Mchungaji, Simba inatisha kama wanavyosema na hivi sasa mnaongoza ligi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana tofauti kwa upande wa pili, wana imani pointi ambazo wamedondosha, basi sehemu ya kuzichukulia ni kwenu nyie.
Sasa tufanye hivi, mwaka huu sisi tunaenda kwa hesabu. Safari tunaenda kwa hesabu.
Mnapiga hesabu calculator.
Umeona bana? Sisi mpaka sasa hivi, yani mpaka mida hii, Yanga sio bingwa tena.
mpaka sasa hivi.
Yanga sio bingwa.
Sio bingwa na kati wamesema wao pointi 8.
Bado wewe hujanielewa. Unaishi kwa mazoea. Mpaka mida hii tunaenda mitamboni, Yanga sio bingwa.
Ukiwa na maana gani?
Kashadondosha pointi 2. Sasa ni kuombea Simba naye afungwe. Sasa hayo ni maombi mengine hayo. Sisi tunaoomba tunajua shida ya kuomba. Kuomba kuna mawili. Ujibiwe au si.
Kwamba wanaweza kuingia kwenye maombi,
Kwamba shughuli inaweza ikawa ngumu.
kwamba inabidi waingie kwenye maombi
Bwana umesababisha unichekeshe bwana. Sisi tunaoomba tunakata mgumu kweli kweli. Mungu unaweza kumuomba hivi akakupa mwaka unaokuja. Yaani umeomba leo. Si umeelewa? Na ukaomba na usijibiwe. Yaani vyote viwili ukubali navyo. Ndio maana sisi tuna imani, tunaishi kwa imani. Sasa Yanga yeye anachotaka sasa hivi ni kuomba Simba apoteze au Simba amfunge yeye Simba. Sasa hayo ni maombi mengine sasa. Ndio maana nakwambia mpaka sasa hivi Simba bingwa. Umeona hesabu zangu hizo? Wewe umenielewa mpaka hapo?
Hapo nimekuelewa.
Umeelewa mpaka hapo? Yaani Simba mpaka sasa hivi bingwa. Na mtu anayeongoza kwa magoli, si anatokea Simba magoli mawili beki. Kwa hiyo anaongoza magoli kwa ligi yetu ya mwaka 25 25 26 Simba. Bingwa mpya Simba.
Atatoka Simba.
Kataa nipe takwimu. Takwimu ndio hizo.
Hakuna namna mnahofia.
Subiri.
Hakuna namna mnahofia.
Sasa unahofia nini wakati wewe kabisa unaona kwamba Yanga sasa hivi wana drop, wanazidi kwenda shimoni tu. Simba anazidi kwenda juu. Kaka, kama una Pacome. Yanga Afrika mtu aliyebaki peke yake ni mtu huyu, ukimbana yule biashara imekwisha.
Mmoja. Pacome.
Kwani Mbeya ameambiaje? Mbaneni yule. Hakikisha ni asicheze yule. Baada ya kumgana yule Yanga alipata goli.
Hajapata.
Kila akihangaika kwa sababu anayetoa assist ni huyo huyo na anayefunga ni huyo huyo. Sasa ngoma iko kwa Simba. Hiyo ni kodi na wapeni sasa hii siri nilikuwa nisiwaambie. Sio maana nilikuwa ninyamaze tu. Sasa kwa sababu mmekuja hapa na muona na familia zipo zimeongezeka, niwape hii siri. Bingwa mwaka huu ni Simba, atachukua ubingwa akiwa na mechi 5 juu.
Simba atachukua ubingwa?
Ubingwa na Yanga atafungwa nje ndani. Hiyo baki nayo, weka kumbukumbu.
Na Simba hii mchungaji, labda kuna kitu kipya umekiona.
Kwani mwaka jana mimi nilikwambiaje? Mwaka jana nilikwambia Yanga bingwa, Simba atachukua finali, atafika finali. Si unakumbuka nilikwambia? Tukiwa Karume, si unakumbuka? Yanga bingwa ligi kuu na Simba atacheza finali, Simba alicheza kucheza.
Amecheza.
Yanga ubingwa kuchukua.
Amechukua.
Yanga nakwambiaje? Yanga ilikuwa ya Aucho, Yanga ilikuwa ya Chama. Wale watu wawili wakanyofolewa chwa, wakapelekwa Singida nda. Singida ina pointi 6, Yanga na pointi 4. Unajua picha ikoje hapo? Pacome ndo alikuwa mpishi. Nani huyu namba 6 walienda huko?
Aucho.
Aucho ndo alikuwa mpishi wa Yanga Afrika. Sasa angalia walivyobeti. Wakasema na mita Kamara. Kamara kafeli. Azizi akandambwila akashika namba. Unaelewa mpaka hapo? Kasajiliwa kwa mbwembwe, kasajiliwa kwa hela nyingi, alafu namba hana. Si umeelewa? Azizi akashika namba, kaitwa mpaka national team. Hiyo nakupa kodi namba 1. Namba 2, kumwacha mtu kama Chama, kwa sababu Chama ukiangalia magoli mengi ya Singida, yeye ka assist na mengine kafunga. Si umeelewa? Ni kwa hiyo tuweke kwamba angekuwa si Yanga, Yanga mpaka sasa hivi angekuwa na goli na magoli mengi na angekuwa na point 6. Sasa inabidi utulie sana hapo ile eneo.
Maanake Yanga watamrudisha Azizi nani, watamrudisha Aucho dirisha dogo ndani ya Yanga Afrika Januari, ili aje asukume nao waliopo Yanga angalau upate nafasi ya tatu.
Sio ya pili tena.
Ya tatu.